Zungumza nami kimya kimya. Sauti kali ya mlio wa tahadhari iliyotoka kwenye pembe ilisikika pembezoni mwa mji, ikiwaonya maelfu ya watu waliovurugika. Matangazo ya televisheni yanapamba moto kwa sauti, yakijaribu kutangaza sabuni ya vyombo katika fikra zetu. Katika ujirani, kumerindima kwa kelele za muziki wa sherehe inayoendelea hadi usiku wa manane. Je, hakuna anayeelewa kwamba kimya pia kinaweza kuteka mioyo yetu? Mungu anaelewa. Kwa kila sauti inayovumishwa kuelekea katika nafsi, yeye anazungumza kwa sauti ndogo ya utulivu. Wafalme wa Kwanza 19 fungu la 12. Wakati dunia yote inadai kitendo kwa kelele kuwa nunua hiki, chagua kile, mpigie kura fulani, Bwana anatualika kwa maneno yake ya neema akisema kuwa haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zitakapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Isaya 1 fungu la 18. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo 11 fungu la 28. Neema ni mwaliko wa Mungu wa kunong'oneza, ukitukaribisha katika amani tunayohitaji sana. Jiandae kuwa kimya na mwenye furaha kuliko ulivyokuwa, na udumu katika neema.